Haya mambo ya 5-1 mabango, tumetengeneza ma t-shirt, tutatengeneza miwani, tutatengeneza nguo za ndani. Ukitembea hivi ni 5-1 5-1 5-1, yani za watoto wa kike.
Unajua Baba Levo,
Lengo ni kwamba ni mashabiki ndio tunaolifanya hilo, sio viongozi wetu.
Baba Levo, Baba Levo, Baba Levo, nataka nikwambie kitu kimoja Adela.
Msitupangie maisha.
Yes, Edo.
Kwa ufahamu wangu nilikuwa nawaambia watu wa Simba wakati Simba iko juu hii miaka 5 iliyopita, Simba hawana sherehe na timu yao. Simba hawafiki juu kabisa ya mambo, baadhi ya mambo kama vile maamuzi magumu au sherehe ngumu kweli kweli.
Yeah.
Simba huko wao hawapo, wana aina fulani ya kaustaarabu na hivyo.
Yeah.
Nikamwambia mnaona hii kitu, hata Haji alikuwa anawakumbusha sababu anajua ile robo finali zile pap zingekuwa Yanga.
Yeah.
Nikamwambia ndo mngejua timu inapokuwa ina mafanikio ina mashabiki wa namna gani. Ndio hiki ambacho Yanga wanaonyesha Simba. Achilia zile tano, achilia shirikisho, achilia nini. Yaani Yanga wanapokuwa kwenye piki kwa generation mpya sasa hivi ndio ijifunze Yanga ndio wakina nani. Yanga ina vitu viwili. Ina sherehe na ina maamuzi magumu. Yanga ndio timu duniani iliyowahi kufukuza timu nzima.
Iliwahi wakawafukuza.
Wachezaji wote.
Hey.
Mwaka 76. Sasa mwaka 77 wakafungwa 6. Wale ndio walikuwa wachezaji wanaanza kutengeneza timu.
Yeah.
Wapya.
Yanga kama vile baba yake nani Oscar Mzerage anasema nyembumbumbu. Yanga unawakuta kwako. Unawakuta kwako ukiwaita vile. Yanga na tabia hizo, maamuzi magumu na wanaweza kufanyia mfalme. Yule Engineer Hersi alikuwa anasajili tu wachezaji wa kina Kisinda wanambeba.
Sasa Edo, kwenye hiyo mwaka 77, twende pale
Je kumfunga?
Kumfunga mtani.
77, kuna kitu pale mwaka 77. Hivi ikitokeza leo Simba wana printi mabango ya mwaka 77 ya 6-0.
Yeah.
Sio yale. Si miaka 11 iliyopita.
Sasa inasaidia nini?
Ile ngoja
Kwanza
Yaani havina hata mhemko, yani hata
ile ngoja
kabisa.
mchemchemu hamna.
2012 kuna 5-0.
Toka.
77 kuna 6-0.
Ulikuwepo Oscar 77.
Ulikuwepo?
Sio issue ya kuwepo. 2012 nilikuwepo kwenye 5-0. Hawa Yanga hawa siku wakitoa ubingwa wa Afrika wanaweza kutuondoa kwenye nchi.
Usitaki kutugombanisha na
Kuna ubaya gani?
Alafu
serikali.
Kuna ubaya gani?
msishuhudie.
Usitaki
Hawa
Alafu msishuhudie.
yaani tuwatoe mwende wapi?
siku wakitoa ubingwa wa Afrika wanaweza wakasema jamani, hebu tokeni kwenye nchi kwanza tuifagie, muikute tumeisafisha ili ubingwa wa Afrika uje nchini.
Usitaki kutugombanisha na serikali. Nataka nikwambie kitu kimoja. Huwezi kutukumbushia mambo ya kizamani. Yaani unaonekana kama unajua mtu akiprinti bango eti la sasa hivi eti la Simba ilishinda sijui 6 sijui bila 77, anaonekana kama ni mwehu mpya.
Wengine walikuwa hatujazaliwa. 77 mjini.
Anaonekana huyu ni mwehu mpya katokeza hapa. Sisi hii raha tunaenda nayo mpaka mwaka mpya. Tukishavuka mwaka mpya tutakutana tena. Yaani unajua nyie na sisi, yani unajua ile tabulele ra, tabulele ra.
Ra. Ra.
Tunakutana tena ni 7. Tunakutana tena kwa sababu hamjui kama hii tuliwapiga nyie ndio mlikuwa mko nyumbani.
Kwa Simba hii
Tunakuja sasa sisi ndio tuko nyumbani. Tutakutana hapa hapa. Wa hapa hapa, wa hapa hapa, wenjo.